Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kakwale TV, naitwa Masanga, tukiwa tupo weekend. Leo hii unajua tupo weekend, viko vingi ambavyo tunatamani kuvifahamu siku hii ya leo tukiwa mtaani, lakini zaidi tukiwa tuna watu ambao wanafanya vizuri kwenye mambo yote yote tu, haijalishi ni mambo gani, lakini zaidi ni kwamba wanafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Baada ya Madam Jose kufanya interview kuhusiana na movie yake ya Mjane Kijana, nikaona sio mbaya na mimi pia nimwite kwa upande wangu, kwa nafasi yangu, baada ya kuona yeye ana vitu vingi, pia ana madini mengi ya kutuambia vijana, ya kutueleza, kutuambia ni nini ambacho inabidi tukifanye ili tusifikie ndoto. Madam Jose, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwanza, baada ya wewe kufanya interview ya Mjane Kijana, wewe ulikumbuka nini?
Nimekumbuka mengi.
Hebu nitajie matatu.
Nimekumbuka kuingia location.
Una muda gani hujaingia location?
Na muda mrefu, na muda kama miezi 4.
Hujaingia?
Mm.
Hivi hujaingia location miezi 4 na unakuta katika hiyo miezi 4 pia hujafanya mazoezi?
Mazoezi nafanya mwenyewe.
Unaweza vipi kufanya mazoezi mwenyewe afu location hujaingia?
Nafanya tu, unajua bwana, kitu ambacho kipo ndani ya moyo ni kufanya tu. Mimi huwa natumia muda wangu mwingi kufanya mazoezi. Tunajua hizi simu kubwa. Kwa mtu unakuta tu unashika simu unajirekodi nini na nini. Nayo pia ni mazoezi nadhani.
Okay. Leo niko na Madam Jose ambaye tunaendelea kuzungumza naye hapa hapa Kakwale TV, lakini zaidi ni kutaka kufahamu yeye kama madam na yeye kama msanii pia mfanyakazi wa eneo fulani na amejiajiri au ameajiliwa. Hapa hapa Kakwale TV utafahamu mengi kutoka kwake. Tunataka tufahamu wewe kama msanii, kioo cha jamii, unadhani wasanii wengi wa kizazi hiki cha leo ni maeneo gani ambayo wanatakiwa kufanya ili kubadilisha kizazi hiki kuendana na maadili ya imani zetu?
Mimi nafikiri tu kitu ambacho wanatakiwa kufanya inabidi na wenyewe wakae kwanza kwenye maadili ambayo ni sawa. Kwa sababu wewe kama msanii, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo unatakiwa ujitazame wewe kwanza. Upoje? Jamii inakutazama vipi? Ndipo na wewe unafanya kitu. Hauwezi kuniambia kwamba msanii unakuwa mlevi unashinda basi siku zote afu unaenda kucheza movie wanakupa sini ya uchungaji. Huyo ambaye anatazama anakuwa anatazama vipi?
Anakuwa feel chochote.
Kwa sababu amezoea kukuona unashinda baa, afu mwisho wa siku anakuja kutazama movie eti mchungaji. Inaingia akilini.
Sasa kuna unajua sasa hivi tupo kwenye wimbi kubwa la urawiti na ushoga na mambo mengine mengine mengi. Na watu wakubwa ambao wanatakiwa kubadilisha jamii ili kujua urawiti ni nini, ushoga ni nini, athari za urawiti na ushoga, tukiachilia mbali wachungaji na viongozi, nafasi mnayo nyinyi wasanii. Tunataka tufahamu kutoka kwa Madam Jose, msanii wa Bongo Movie, ni kipi ambacho amekiandaa yeye kama yeye kwa ajili ya kuielimisha jamii na kuiambia athari za ushoga, ulawiti na ubakaji.
Kwanza hayo mambo ni mazito. Athari hizo zote za ushoga, ulawiti, ubakaji, nadhani wanaoyafanya hayo mambo na wenyewe pia wanatambua kwamba athari zake ni nini. Lakini sijui ni tuseme kama ni pepo imekumba nchi yetu au ni nini. Kwa sababu mtu wewe ni mwanaume, si ndio? Mwanaume anatakiwa amuoe mwanamke, wajenge familia. Sasa wewe tena mwanaume huyo huyo unajigeuza unakuwa mwanamke. Sasa wewe unataka mwanamke naye awe mwanaume? Jibu linakuja ni hapana.
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo kusema kweli hata Mungu apendezwi nayo, afu sio mazuri kabisa.
Yeah.
Athari za hayo mambo. Mwanaume kwanza unavyogeuka kuwa mwanamke, unapoanza kufanya vitendo ambavyo itakiwa afanye mwanamke, hauwezi kuja kupata mtoto tena. Niseme hivyo kwamba hauwezi kuwa na mbegu za kiume. Kwa ufupi.
Tunasema nguvu za kiume zinapotea.
Nguvu za kiume zinapotea.
Na nini kingine hadi hapo? Hebu tuwaambie vijana wanaotazama kupitia Kakwale TV kwamba wanapofanya hayo athari zake ni nini?
Athari kwa mwanaume, unakosa mtoto.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Unadharaulika kwanza. Si ndio? Mama yako pia unamvunja moyo pamoja na wazazi wako. Yaani mtu unafikiri mpaka mzazi anafikia stage ya kusema kwamba hivi Mungu si angeninyima tu kabisa kuliko kupata mtoto kama huyu. Kwa bwana.
Hai. Hayo ni maneno ya Madam Jose akiwa anazungumzia swala la ulawiti na ushoga kwamba vijana tuache kabisa hayo mambo, hebu tukimbilie kwenye uumbaji wa Mungu kuumba watu wawili, Adam na Eva. Mungu alikuwa na maana kubwa sana, sio kuumba watu wa jinsia moja. Kwa kweli tunamkosea Mungu sana. Tukiachilia mbali na swala zima la ulawiti, ushoga na vitu kama hivyo, watu wanatamani kufahamu ukiwa kama Madam Jose pia Bongo Movie mzuri ambaye unafanya filamu, ni kipi ambacho unajishughulisha nacho nje na filamu?
Mimi najishughulisha na ususi, kazi za saruni.
Yaani hizo kazi za saruni, ususi wa namna ipi? Yaani unajua kuna ususi aina nyingi, eh?
Nasuka nywele, naosha nywele na mambo kadha wa kadha ambayo yanapatikana saruni ya kike.
Okay, kupitia hicho unachokifanya na watu wanatamani kufahamu unapokea wateja wa aina gani? Unajua kuna mtu anasema mimi saluni yangu ni special kwa ajili ya wasanii tu, mimi saluni yangu ni special kwa ajili ya watu waliokoka, mimi saluni yangu ni special kwa ajili ya Waislamu. Yaani wewe ni special kwa ajili ya watu gani?
Mimi saluni yangu inapokea watu wote, awe kilema, awe mzima, awe mlevi, awe mtu wa kanisani. Mimi mradi ni mteja amekuja, nimemsuka, nimepata chochote, basi maisha yanaenda.
Mwaka huu 2023 watu wanataka kufahamu Jose kwenye kazi yake ya saluni ni kipi kipi ambacho kwanza yeye amekiandaa special kwa ajili ya wasanii wenzie, lakini ameandaa special kwa ajili ya jamii nzima.
Kwa mwaka huu kuna lasi pale zipo, tunatengeneza lasi, tunalipea lasi, tunaosha lasi na mitindo. Nadhani wadada wanafahamu mitindo mipya iliyotoka. Kwa hiyo hivyo tu.
Watu wategemee nini kutoka kwa Madam Jose mwaka huu 2023?
Wategemee mengi.
Kama yapi?
Urembo tu.
Okay, nje na urembo kwenye sanaa hapo watu wategemee nini?
Mwenye sanaa wanategemea mambo mazuri, maana sasa tunakuja na kitu kipya. Unajua nini?
Wanasema coming soon.
Yaani wanasema tetemesha. Tunakuja kwa, yani utasema shikamoo dada. Si unajua?
Bwana huyu anaitwa Madam Jose ambaye nilikuwa naye hapa hapa Kakwale TV tukiwa tunazungumzia mambo mengi mengi kidogo. Tumezungumza vingi, lakini katika hayo huwezi kukosa point hata moja ambayo utaitumia. Nimuulize Madam swali la uchokozi. Hili hapa, lisikize kwa umakini we kijana. Umeolewa?
Sijaolewa na sina mume.
Je, sasa hapo tumewatangazia fursa. Hebu tuambie vijana kwa wanakupataje pataje kikazi, lakini pia wanataka kuleta mali nyumbani.
Kwenye upande wa mali sasa. Nina mchumba.
Ah, basi kashachumbiwa, tusimtamani. Hebu tutajie mawasiliano yako ya kikazi zaidi, mtu akitaka kukupata anakupata vipi?
Mawasiliano yangu ya simu ni 0765 96 77 93.
Hayo ndio mawasiliano ya simu. Una kipi cha kumwambia mtazamaji wa Kakwale TV la mwisho, neno la mwisho? Twende.
Neno la mwisho la kuambia watazamaji wa Kakwale TV, jamani, hii dunia inaenda mwisho. Wanaume mashoga, mbadilike. Mbadilike kabisa, Mungu apendi. Hivyo tu.
Hilo lilikuwa neno la mwisho kutoka kwa Madam Jose. Mimi naitwa Emmanuel Sanga na hii ni Kakwale TV. Nyuma ya kamera nikiwa na director wangu mpendwa, kaka yangu mzuri anaitwa John Davy, akiwa ananisababishia kioo makini kabisa. Bwana, kama nilivyokuambia, tulikuwa na Jose. Siku nyingine nitakuletea mtu wako makini. Weekend tunaleta watu watatu wa nguvu ambao unawafahamu, lakini pia wanakuelimisha na kukufurahisha na kukupa burudani 2023. Mimi naitwa Emasanga, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea Kakwale TV. Asante na bye bye.